Hapa kama wadhamini. Karibuni Insignia, karibuni Galaxy, karibuni Coral Paints.
Naitwa Chris Martin, ni rais wa chama cha golf Tanzania. Na hii kimsingi golf ni utalii na utalii ni pato kwa taifa. Players wameregister walikuwa 140 ambao kwenye kigolf ni washiriki wakubwa sana. Hii imeongezeka katika vivutio vya utalii Tanzania na hii itakuwa ni pato kwa taifa. Kwa mfano, wenzetu hapa Kenya walianza miaka 2 iliyopita na mwaka huu Februari wamechezesha kitu unaitwa European Tour au Challenge Tour, na serikali imepata mapato makubwa sana in terms of dollars. Sasa tukaona kwa nini Tanzania na sisi tusianzishe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kumkaribisha waziri wa Kenya ni kwamba na sisi tujifunze, tupate uzoefu wa walivyoanza na wamefika wapi na tunaenda wapi.
Jina naitwa Angel Eaton, ni mchezaji wa Lugalo Golf Club. Kwa kweli mashindano ni mazuri, yameandaliwa vizuri. Uwanja kidogo ni una changamoto kwa sisi ambao tunatoka Dar es Salaam. Kwa kweli mimi nimepata shida kwenye greens, lakini namshukuru Mungu na nina imani kwamba kesho nitafanya vizuri na pia katika ushiriki wa mashindano kesho mara yangu ya kwanza kushiriki katika mashindano ya Diplomatic. Kwa hiyo nina imani mpaka kesho nitafanya vizuri na nitacheza vizuri.
Majina yanaitwa Nathan Mpangala, ni mmoja wa wanakamati wa Diplomatic Golf Tournament, na niseme tu kwamba huu ni mwaka wa tatu. Tulishiriki mara ya kwanza mwaka juzi, tukashiriki mara ya pili hapa, na huu ni mwaka wa tatu. Na lengo kubwa la Diplomat ni kwanza, kuna hiyo networking, kuleta watu pamoja wenye status tofauti tofauti, na lengo lingine ni kukusanya fedha kwa ajili ya watoto wenye uhitaji kutoka wilaya ya Songea. Na shughuli hii ama tuseme shindano hili kwa ujumla wake linafanywa chini ya taasisi inaitwa SOMI. SOMI ni taasisi sio ya serikali ambayo makao makuu yake yako Songea, na dhima kubwa ya SOMI pamoja na mambo mengine ya maendeleo ni pamoja na kutumia michezo kwa ajili ya kuhamasisha ama kusaidia jamii zenye uhitaji maalum pamoja na hii Diplomatic Golf Tournament. Yeah.
Naitwa Reina Frida Rwezaura, ni mratibu wa Diplomatic Golf. Diplomatic Golf ni mchezo ambao unakutanisha wachezaji wa golf kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia ni mchezo ambao watu wanautumia kukutana na kusocialize na kuconnect each other kupitia Diplomatic. Kwa mara ya kwanza huu mchezo tuliufanya ilikuwa ni Zanzibar kule, ulifanyika mwaka 2019, ilikuwa mwezi wa 10. Tuliufanyia katika viwanja vya Seacliff, ndo tulianzia kule, lakini baada ya kuona kwamba kule kulingana na nature ya mchezo wenyewe na jina la mchezo, tukasema hapana. Kwa hiyo mwaka jana mara yake ya pili ikabidi tuhamishe, tukaja kuifanyia katika viwanja vya Kiligolf huku USA River Arusha, na mwaka huu tena tumeifanya, sasa ni msimu wake wa tatu ambao mpaka sasa hivi ndo unaona kama tunavyoendelea sasa hivi. Tumefanya kuanzia tarehe 25 na tunatarajia kufunga tarehe 26 Septemba mwaka 2021. Na Diplomatic Golf ni mchezo ambao unahusisha madiplomats, lakini pia tuna ma-experts, managers na watu wengine ambao wana wadhifa wa hilo neno. Lakini hatuishii kwenye madiplomats tu na watu wenye wadhifa wa hilo neno. Ni mchezo ambao hata watu wa kawaida ambao hawana hiyo hadhi wanapata nafasi ya kushiriki katika huu mchezo. Kubwa zaidi, nipende kuwashukuru sponsors wote ambao wameweza kufanikisha shughuli ya Diplomatic Golf msimu wa tatu. Tunashukuru sana kwa sababu mchango wao ndio umetufanya tuwe hapa, lakini pia kupitia mchango wao wale watoto wataweza kupata mahitaji yale wanaohitaji kule Songea.
Kwa majina mimi naitwa Julius Karata, ni mwenyekiti wa Gymkhana Golf Club Arusha. Kwa ujumla mchezo umeenda vizuri, ingawa kidogo uwanja ni mgumu, sio kama uwanja wetu wa Arusha ambao kidogo uko hauna matatizo mengi kama hapa kwamba kunakuwa na maji kila mahali na miti mingi, kwa hiyo uwezekano wa mipira kupotea ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nimecheza vizuri.
My name is Song Sonamzi. I'm from South Africa. I'm here in Tanzania excitedly for this big event here. I was invited by the minister to come and see the opportunities of growing golf into this country. And I'm excited that there's so much that can be done here. There's no way that in Tanzania there's going to be only 10 golf courses. So what I'm saying to Tanzania, let's link up the safaris, let's link up all these tourist attractions that you guys have and include golf into that, so that when these people that come here can have a chance to also experience the fairways of Kilimanjaro Golf Club.
Kitu kingine ambacho naweza nikaongelea ni kwa upande wa kina mama. Ndio wamekuja kwa namba fulani, lakini haikutosha. Kuna wamama wengine hawakuweza kufika, lakini pia nichukue fursa hii kuwahamasisha wanamama wengine wote wa jiji la Arusha watakaponiona ninavyoongea hapa, naomba na waomba sana watoke majumbani waje kwenye viwanja vya golf, waje tuwafunze namna ya kucheza golf, tuweze kushiriki kwa pamoja.
Ngoga, the Speaker of Parliament of East African Community, Honorable Dr. Damas Ndumbaro, the Minister for Natural Resources and Tourism, the management of Kili Golf, TGU leaders, golf club captains, media, players, ladies and gentlemen.
Coming, Dr. Advocate Damas Daniel Ndumbaro, the Minister for Natural Resources and Tourism. Makofi kwake tafadhali.
Thanks very much, the Golf Committee, especially the Assistant Greenkeeper, Taufik, where are you?
He's over there.
Thank you very much for making the green much more greener. Honorable Speaker of the East African Legislative Assembly, Honorable Martin Ngoga, for joining us and gracing this great golf event in Tanzania. I'm standing for different reasons. One, to thank you, but two, to announce that Kili Golf is the home of diplomatic golf for 2022. Third is to announce for the dates of the next year's event. Next year's event will be on 24th and 25th September 2022.
Congratulations for participating in this third edition of Diplomatic Golf. I know this is the Honorable Ndumbaro's initiative, and we salute you because this is an integrationist initiative. It brings together different people. I'm told you are here people from 13 different nationalities, and that's what we stand for as the East African community.